Damn, Gothic, these visuals lit.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue tu discuss, cheza na comment section. Leo tunajadili likizo mfanyikazi ako na haki ya kupewa na mwajiri. Kuna aina kadhaa za likizo ambazo mfanyikazi ako na haki ya kupewa na mwajiri. Ya kwanza ni likizo ya mwaka yenye tunaita annual leave. Mfanyikazi akifanya kazi kwa miezi 12 mfululizo ako na haki ya kupewa likizo ya kulipwa ya angalau siku 21 kila mwaka. Ya pili ni likizo ya uzazi ya wanawake. Kila mwanamke ako na haki ya kwenda likizo ya uzazi ya kulipwa ya miezi 3, na akienda hii likizo hafai kufutwa kazi. Ingine ni likizo ya uzazi ya wanaume yenye tunaita paternity leave. Kila mwanaume ako na haki ya kwenda likizo ya uzazi ya kulipwa ya siku 14. Ya nne ni pre-adoptive leave. Employment Act inasema mtu anataka kuadopt mtoto anaweza itisha hii likizo. Hii ni likizo ya mwezi mmoja ya kulipwa na mfanyikazi atapewa hii likizo kutoka siku ataanza kukaa na huyo mtoto. Likizo ya mwisho yenye tutajadili hapa ni likizo ya ugonjwa yenye tunaita sick leave. Mfanyikazi akifanya kazi kwa miezi 2 mfululizo ako na haki ya kuitisha hii likizo ya kulipwa. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I'll see the next one.